Unaweza kubana uke wako vizuri, ukapunguza ule upana, ukapunguza ile room ambayo pengine inaleta kero kwa mwenza wako au hata kwa mwenyewe. Chuo cha Harvard kilifanya utafiti mwaka 2013. Majibu yalikuja ni kwamba wale wanawake wanaofanya mazoezi ya kubana sehemu hizi wanaita Kegel exercise, ni kama unakuwa unabana mkojo walau kwa sekunde kadhaa, wamefanikiwa kurudisha zile sehemu zao, maumbile yao kwenye size au kwenye kiwango ambacho kilikuwa comfortable kwa wenza wao. Lakini tunashauri mazoezi haya yafanyike minimum mara tatu kwa siku. Si lazima eti sijui uende wapi, no, unaweza kuyafanya ukiwa tu nyumbani, umemaliza shughuli zako, umepumzika, then unafanya. It's like una hold kwa zaidi ya basi sekunde 3 5, ukiweza kufikisha 10, so utafanya hivyo walau mara tatu kwa siku, kwa sekunde 10 unaachia, kwa sekunde 10 unaachia. Ukifanya mara tano, hiyo inakuwa ni mpigo wa kwanza. Utafanya tena mchana labda mara tano unaachia, utafanya jioni. Ukiweza kufikisha sekunde 10 10, ukafanya hizi tano tano mara tatu kwa siku, utaniambia ni matokeo utakayokutana nayo. Si lazima mara zote uzie madawa, kwa sababu genetically, biologically, there is no way tukarudisha hiyo lumen kiwepesi, tukarudisha huo uwazi ukawa, japo inawezekana, lakini si rahisi sana. Hata kama ni dawa itatakiwa utumie kwa muda mrefu, au labda uende kwenye zoezi la vaginoplasty, watu watumie vifaa kwenda kurudisha tena huo upana ukawa kawaida. Kumbuka kuwa na eneo hili kubwa hakufanyi wewe ushindwe kuridhika au kumridhisha mwenza wako. It's all about skills. Wapo watu ambao inawezekana wana sehemu kubwa kuliko hiyo, lakini wakikutana na huyo mwenza wako wanaweza wakamfanya asahau na aone kwamba dunia ameikamata. So mara nyingine kuna skills na kuna vitu vya kujifunza. Tafuta sehemu sahihi, watu wakufundishe, watu wakufunde, ili kesho usifikirie kufanya hivyo vitu. Mazoezi yanabaki kuwa muhimu kusaidia kimwili, kiakili na kiroho. Unaweza kushare makala hii na mtu fulani, labda utamwambia kitu ambacho kinaweza kikamsaidia, lakini niambie kwenye comment nini mtazamo wako kuhusiana na hili. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, tunasema jitambue, jitibu, jiamini.